Pole, ni TikTok challenge kwa afanye. Hi. Yes.
Nauliza kama uko na
Nini mbaya? Uko na shida kwa sauti?
Nilikuwa nauliza kama
P2. Unaulizia p2. Ya sasa useme ya msichana mrembo kama unaogopa kuna p2. Ya. p2 ndio unakaa bila kusema hivyo p2 ya. Hii maisha ni hii ni kitu nanunua p2. Aha, na nini ingine? Okay. Nini ingine? Ah? Ya wasiongee na sauti, anafanya TikTok challenge. Eh? Condom.
Hey!
Ya, sasa useme condom na p2 at the same time.
Si uongee kwa ujasiri. Sasa unaogopa na ni wewe unanunua. Siri siri ya nini?
Haya, ndio hizi basi.
Na ananunua hizi bo. Unajua kununua hizi mbili ni kama kununua sumu na dawa.
Surely.
Umekuwa kama panya unauma unapuliza. Mchezo wa kuingiza. Waingizaji.
Valentine.
Wamekuwa actors.
Valentine inakuja.
Na nakujua. Si kwa ubaya. Juzi si umekuja ukanunua kwangu carrot. Ukanunua kukumba. Ukanunua nini?
Ah.
Nini ndizi. Na mahindi tena choma.
Msichana.
Siku hizi hao vijana wa siku hizi.
Mwambie.
Mimi naambiaga vijana, put your trust in God.
Amen.
Hizi trust zingine mnaweka wapi?
Hallelujah. Yes.
Nani msichana ya Nyobiese? Si alijifanya ati nini?
Eh?
Ati anajua hii mchezo ya inaitwa mchezo ya kuingiza.
Oh my God. Yeah.
Akafika huko ati anafanya 180. Si alipasuka.
Ni nini umekosa?
Alipasuka tena akapelekwa bado anafanyiwa upasuaji. Anapasuliwa pasuliwa tu. Ah, hapana, rudi tu.
Yeah, bwana.
Mimi nataka kukuambia si kwa ubaya. Hii sio petu petu. Unameza sana. Umemeza p2, imefika P4, ikafika P6, ikafika P8, hii anaingiza P10.
P10.
P10. Paka ikipenda maziwa sana, siku moja tumbo itapasuka. Unameza petu petu kama headache.
Jesus.
Hata mara moja imeswi mara mbili.
Yeah, bwana.
Na hii Sunday naenda kanisa. Nitafuta.
And balkanized Africa.
Ona, na si uko na namba ya mama yake, si umpigie.
Nampigia.
Eh, exactly.
And it is very shameful for you to accept that. Saddam in Berlin and balkanized.